Waza kibiashara zaidi. Suala la mtaji linaonekana kuwa ni changamoto kwa watu wanaotaka kuanza biashara, na hilo likiwapa wengi uvivu wa kuanza kufikiri kibiashara zaidi. Lakini wakati wengine wanaona mtaji ni changamoto, kuna wenzao wanaoanza biashara na kuendelea. Nasi tukijadili namna ya vijana wanavyoweza kutatua changamoto ya mtaji.
Karibu sana, ni Kibiashara Zaidi. Mimi ni Samson Chazi, tukiendelea kuwa na fikra za kibiashara, na hii leo tukijadili vijana na changamoto ya mitaji. Tunawezaje tukatatua changamoto ya mitaji? Nipo hapa na Davis Harun Lusito, huu ni mjasiriamali na kuna mengi sana ambayo Davis Lusito, karibu sana, utatujuza.
Nashukuru sana.
Uko njema eh?
Asante sana.
Unajua ni kilio cha vijana wengi sana na watu wengi ambao wanataka kuanza biashara wanakuwa wako sahihi kuhusu mitaji.
Kwanza tunapozungumzia mtaji, biashara zinakuwa za aina nyingi. Sasa picha ambayo inamjia kijana yoyote kumwambia sasa hivi unahitaji mtaji, labda anapata picha ya kwamba nina milioni 1, nina 500,000, lazima nianzie hapo. Lakini sasa wanasahau kwamba biashara hizi ambazo zimekuwa za watu binafsi wa mmoja mmoja au vikundi vya watu vilianzia kwenye mitaji midogo tu.
Okay.
Kwa hiyo mi nafikiri ile dhana kwamba mtaji lazima niwe na 500,000 kwanza ndo nitafanya niweze kuuza juisi, niweze kufanya biashara fulani, hiyo dhana isitiliwe maanani. Nachukulia mfano tu kwa kazi ninayofanya mimi uchoraji. Nilianza na frame moja, sawa, ni kipaji, lakini unapowekeza au unapoanza biashara yoyote, kuwa na scale ambayo unajua hii inaweza nikaimudu kwa mwanzo. Inapojizalisha, demand inakuwa kubwa, pale ndo biashara sasa inakuwa, na baadaye unajikuta una mtaji ambao ni mkubwa. Kwa hiyo 50,000, 20,000, kutokana na nature ya biashara ambayo unayo unaifanya, ni toshelevu, yani ni inajitosheleza kabisa.
Labda huenda Lusito nataka kuniambia kuna namna ambavyo vijana wao wenyewe wana mitaji. Vijana kila siku wanasemwa kwamba kijana ana vitu vya gharama lakini bado analia mtaji.
Ni kweli, ni kweli.
Tatizo linakuwa ni nini? Ni kuto kujua huu ni mtaji ama kuendekeza starehe ama ni nini?
Yes, ni kuto kufahamu kwamba unajua mtaji, mali ambayo unayo unaweza ukaiconvert in terms of money ukapata, kwa sababu wengi vijana tunamiliki simu za bei ghali, tunamiliki vitu vingi tu. Sasa tunashindwa kujua kwamba ile potential ambayo unayo, nikizungumzia material things, hivi vitu vya thamani, unaweza ukaibadilisha. Narudia point yangu kwamba the little amount ambayo unayo, kile kiasi kidogo unaweza kuanza nacho taratibu, kwa sababu biashara yote lazima ikue. Kwa hiyo sasa kwenye kukua kwa biashara hiyo ndipo unajikuta sasa, okay, sasa hivi nilikuwa na mtaji wa 20,000, sasa hivi na mtaji wa milioni 3. Tusishindwe, yani tusiwe waoga wa kuanza vitu. Mwingine anafikiri labda mtaji lazima niende sehemu nipewe hela ambayo hata nikipotea mtaji ukifa nisisemwe. No, tuwe risk takers, nikimaanisha tusiogope kuanzisha vitu. Hasara zipo, zimeumbiwa wafanyabiashara, lakini nafikiri umenielewa hapo.
Yeah, nimekusoma. Kwa maana kwamba nikirejea point yako ya mwanzo, vijana ambao wana vilio vya mitaji ni vinaweza vikaisha ukianza kuwaza kwa mtaji mdogo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Waanze kidogo.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Okay. Yaani baada ya kuwaza
Sasa swali lako nalijibu kwa namna hii. Mwingine ana scope ya kuanzisha biashara kubwa. Hana ile idea kwamba nataka nianzishe labda small scale. Anataka aanzishe biashara kubwa. Sasa hiyo itasumbua kidogo, sababu kama anaanza from the scratch lazima atafute amount ambayo tuchukue mfano tu kwenye kilimo. Ni aina ya biashara ambayo lazima uwe na capital ambayo kidogo
Imeshiba.
imeshiba, nafikiri, asante kwa imeshiba. Kwa hiyo sasa sidhani kama mtu mwingine anaweza akasema, nataka nianzishe labda juisi au nifungue saluni au atafute milioni au. Kwa hiyo lazima kuwe na hela ambayo, yani kuwe na hela ambayo itapush ile biashara, itaonekana kwa ukubwa, ndio utakuwa ni mwanzo wake. Kwa hiyo sasa kwa watu kwa namna hiyo, kwa kijana ambaye anahitaji mtaji au anasema mimi sina mtaji, nahitaji mtaji ambao ni mkubwa, nianzishe biashara kubwa, mbinu pekee au aina mojawapo ya source, kuna wale ambao wanafahamika, kuna vikundi, kikundi cha wachonga vinyago, vikundi vya wasusi, vikundi vya waimbaji.
Vimesajiliwa kisheria, vinafahamika. Ile ni mojawapo ya forum ambayo anaweza kupata mkopo kwa sababu kinafahamika, anaweza kaenda kukopa kwa mgongo wa ile kikundi.
Ile kikundi.
Sasa kwa mtu ambaye haipo kwenye kikundi, let's say mimi mwenyewe sipo kwenye chama chochote cha uchongaji cha nini, ila anataka mkopo, lazima ujitathmini, ni biashara gani nafanya, nianzie wapi, nianze na kidogo au kikubwa? Kama ni kikubwa, hii hela naipataje? Serikali nayo itupie jicho, itafute namna ambayo inaweza kawezesha vijana wakapata mitaji kwa bei nafuu, ikimaanisha riba na vitu kama hivyo.
Kwa mfano serikali inajitahidi huko kwenye halmashauri, vijana wanaambiwa waende.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
By the time wanaambiwa waende, unadhani vijana watu wanachangamkia zile, wamama pia wamo, watu wenye ulemavu wamo?
Sijafanya research ya kutosha, lakini majority niseme ni uoga au kutokujua kwamba nianzie wapi, je, mimi nakopesheka, na vigezo vya kwenda kukopa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri wengi wanasita kutokana na maswali kama ambayo wanajiuliza kichwani mwao, lakini sidhani kama ni kikwazo, wangetakiwa waende pale. Fika pale ndo utafahamu kinacho.
Okay, sawa. Na kwa kuhitimisha, tunaweza tukasema kwamba changamoto ya mitaji inawezekana vijana wakikaa chini wakakuna kichwa, si ndio?
Ndio, inawezekana.
Umesema ulianza na frame ya shilingi ngapi ile wakati unachora?
Nilianza na A4, nadhani unaifahamu A4 size.
A4.
Ni 3500.
Okay.
Sasa kwa mimi ni ambaye ni kipaji. Sasa kwa mtu ambaye anataka biashara, siwezi nikamconvince kwamba ni 3500 anze nayo. Ni nature ya biashara ambayo unaitaka. Kama ni biashara fulani, yani inawezekana. Kwa kuanza na kidogo.
Okay. Sawa sawa.
Inawezekana.
Basi nikushukuru sana ndugu yangu Davis Harun Lusito kwa muda wako.
Asante sana.
Davis ambaye vile vile ni mchoraji.
Asante sana.
Jamaa akikuangalia tu hivi anakuchora. Muona bwana, afu anakubandika kwenye mistimu. Basi imekuwa ndio hivyo kwa siku ya leo. Kumbuka ni kwa nguvu za Mungu huwa tunaonana tena na tutaonana siku nyingine.